Kupitia haya yote. Ekero okorigereria ayonsi, omotaka na omonda n'abanto batongire na Nyasaye. Ekebungo eke buna kegoteba Emereng'anio 22 eyemo gotirimboka, egoteba ekeene ekeene na omotaka na omonda n'abanto batongire na Nyasaye. Lakini bonsi batongire na Nyasaye, lakini omonda taigochari moto, tai bonsi bagochari. Ase iga tino nona arorire omotaka agachete korwa igoro, embura ekero yatura amariba agochimia omotaka. Omotaka oyo enyomba nigo agotwerwa. Ekero agotwerwa, omonto gwakumia na gwa mpaka amariba amaye agochia. Omwanasiasa oyomo pate yaani ananunulia watu ng'ombe, anasaidia watu ng'ombe, ananunua ng'ombe anapelekea mtu, anamsaidia. Hiyo ndio njia nzuri, na yeye anaendelea kubarikiwa kwa sababu wakati anatoa haoni hasara, anaona ni faida. Vile anaona ni faida, anaendelea kubarikiwa kwa sababu haoni ni hasara. Na wewe je, kama wewe ni tajiri, kama wewe uko na kitu, saidia wengine. Mwenye hana umsaidie. Biblia inasema msaidie, na tena usione ni hasara. Wakati umetoa, usianze kufikiria zile pesa ulitumia, usihesabu. Wewe enda, lakini kesho utaona Mungu atakubariki. Yule mwanasiasa ni wani hapa Nyamira County, Nyamira County nzima, ni yeye tu mmoja tu anasaidia watu, amesaidia watu maelfu, ajui wodi yake, yeye ni kutoa na tena hesabu, na tena hataki kujua ni ngapi ametoa, aone hasara, anaona ni faida. Na wewe pia ona ni faida wakati unatoa. Kaa kama Dorika. Dorika wakati alikuwa anatoa, hakukuwa anaona ni hasara, alikuwa anaona ni faida. Bwana Yesu asifiwe. Na wewe pia ona ni faida, usione ni hasara, ona ni faida. Hii ya asubuhi ya leo, siku ya Alhamisi, wacha niwaambie, mwenye ataenda kutoa kusaidia mtu ataenda kubarikiwa hapa tena, na si hesabu. Akianza kutoa asihesabu, ataenda kubarikiwa kwa jina la Yesu Kristo. Yule mwenye anatoa. Bwana Yesu asifiwe. Na tukuweke watoto wetu wajue ya kwamba Mungu anawahitaji, tuwafundishe Jinsi ya kukaa, ya kuishi, hata wakati atazeeka hawezi sahau, ataweza kumbuka. Bwana Yesu asifiwe. Wacha Mungu apewe sifa, wacha inuliwe.